Nayo jamii ya Lmartin inayojumuishwa miongoni mwa jamii ya Ndorobo imevunja kimya chake na sasa inataka kutambuliwa na serikali kivyake. Jamii hiyo inadai kunyanyaswa na kukandamizwa kutokana na kutotambuliwa na hata kubaguliwa.
Wanajamii ya Lmartin wamekongamana katika shule ya msingi ya Ngutoto, Samburu Magharibi kuishinikiza serikali kuwatambua. Tangu jadi jamii hii imekuwa ikijumuishwa miongoni mwa jamii ya Ndorobo, ila sasa jamii hii inashinikiza kutambuliwa ili iweze kujitegemea kivyake.
Community ya Lmartin ni community ambayo kwa muda mrefu imekuwa ndani ya community ya zingine za Kisamburu, lakini leo hii ama tangu hivi majuzi tumeamua ya kuwa tunataka kujitambulisha na kuji-identify kama unique and special group.
Sisi ni Lmartin yenyewe, tulikuwa tumejificha ndani ya Ndorobo, lakini sasa tumejitokeza kukuwa Lmartin wenyewe, kwa sababu sisi ndio wenyewe tulikuwa najulikana ni Lmartin, lakini Ndorobo ikatufisha ndani. Sasa sisi ni Lmartin.
Jamii ambayo walikuwa pengine walisahaulika kwa miaka mingi na sasa wamejitokeza ili wapate kujitambulisha kama Lmartin. Mbeleni walikuwa wanaitwa Ndorobo, lakini sasa wamerudi katika ile kimila yao ya mbele.
Tumesema tuache kuitwa general name ya kuitwa Ndorobo. Ndorobo ilikuwa jina ya Kimasai, wanasema wale ambao wanaishi karibu na wao na hawana ng'ombe. Sio hivyo ndio jina ilikuwa inamaanisha.
Kulingana na jamii hii imesalia kubaguliwa katika masuala ya uongozi, uteuzi wa nyadhifa mbalimbali serikalini na uajiri, hali ambayo imepelekea jamii hii kusalia nyuma kimaendeleo na kielimu.
Maana ya hilo ni ili kuweza kujielezea, kuweza kujiongoza ama kuweza kujipeleka mbele.
Serikali iweze kuwatambua kwa juhudi yoyote ambayo serikali inafanya. Wamejiita Lmartin ili waweze kutambulika, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakichukua nafasi yao, ikisemekana mambo ya minority. Minority kwa Samburu ni hao. Sisi tunatambua kama hao, lakini wakati vitu zinaweza kuwa zinagawanywa zimekuwa hawapati.
Shinikizo hizo zimepigwa jeki na waziri wa jinsia na utamaduni katika kaunti ya Samburu, Evelyn Lentano.
This community formerly was called the Ndorobo, but this name is misused all over. So this is a unique name that they have decided to use, and they have an association, and with this association they are going to review this book. They take it to the community for.
Wakati huo huo, jamii hiyo imezindua kitabu kitakachoibua historia ya jamii hiyo tangu jadi, sawa na kutoa mwongozo wa tamaduni na mila ya jamii hiyo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Ngutoto, Samburu Magharibi.